Nilitembea mwendo kidogo tu, wakatokea vijana kama watano hivi. Walizunguka, niliwaangalia vizuri, niliweza kuwafahamu. Nilishawahi kuwapiga tena bila hata kosa lolote lile. Tulikuwa tunakutafuta sana yani wewe. Si ulijidai wewe ni Dangote, una pesa leo ziko wapi sasa? Ulitupiga kama watoto wako vile. Kwa jeuri ya pesa zako, leo tunakumaliza hapa hapa yani. Naam, karibu kwenye kipande cha tano cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Jina langu naitwa David Moses, Miss Love the Magic Voice. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili kuwa mwanafamilia bora na mfuatiliaji mzuri kabisa wa Mr. Love Simulizi. Baada ya hapo pia gusa kialama cha kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata simulizi zetu. Lakini hivi karibuni tutakuwa na kuwekea vocha kwenye vipande vya simulizi. Kwa kila simulizi moja kutakuwa na kipande cha vocha pia. Kwa hiyo kutakuwa na vocha nzima. Huenda itakuwa ni Airtel, Tigo, whatever, lakini tutakuwa tunakuwekea hivyo ili kuweza kukupunguzia pia na wewe majukumu ya bando lako kidogo, kulipa fadhila. Karibu tuendelee kwenye kipande cha tano cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Basi walianza kunipiga pale wakinipeleka kama mpira wa kona vile. Akinipiga huyu anampasia mwenzake. Kikweli nilipiga kelele sana kuomba msaada, watu walifika baada ya kuona ni mimi tu. Na walichangia wakisema nipigwe tu maana niliwasumbua sana, tena ikiwezekana niuawe kabisa. Kikweli nilipigwa kipigo cha mbwa mwizi. Huku wakinisachi na walichukua pesa zote kabisa na simu yangu. Nguo pia walinivua na kunibakisha na bukta tu. Hata kuongea nilishindwa, mpaka nikajigojorea pale pale. Kiukweli nilizimia. Niliamka mida ya saa 8 hivi au 9 usiku. Naona watu walikimbia wakizani kuwa wameniua, lakini kiukweli nilikuwa bado sijafa. Basi nilijikuta na kuinuka pale, nikawa natembea kama teja vileo madawa ya kulevya mwenye arosto kali zaidi. Lakini kwa kuwa getoni kwa Peter palikuwa ni karibu sana, ikanibidi tu niende angalau naweza pata msaada. Kweli nilifika na kugonga mlango mara tatu hivi, ndipo mlango ulifunguliwa. Alitoka Peter, alishtuka kuniona, maana hakunitambua, uso wote kabisa ulikuwa umeumuka kama mkate vile. Akauliza, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Harrison. Akashtuka kidogo. Akaingia ndani na kutoka na tochi hivi na kunimulika usoni. Akasema hawezi kunipokea kwa sababu ni msala. Nilimwambia msala kwa nini? Na kwa nini aseme hivyo? Harrison, wewe siku hizi huna pesa. Na umeona huna kazi unayoweza kuifanya, ukaamua kuingia kwenye wizi, si ndio? Ndio maana ukazibuliwa hivi. Sasa nikikukaribisha kwangu watasema nimemficha mwizi hapa. Mimi sitaki kubeba msala au kubeba kesi yako yoyote ile. Ujitahidi tu kafie kwako. Peter, wewe ndio kuniambia hivi kweli? Nisaidie nilale tu ndugu yangu. Hapana bwana. Kwa hiyo unayokuwa nayo ni kesi. Unanitafutia bure kabisa mtoto watu. Hili ni baraa eti. Ukifia hapa unadhani si nitafungwa mimi? Unataka nifungwe au? Peter, wewe nani wa kubashiri kifo changu? Kumia ndo kufa, si ndio? Bwana, sitaki kujua hilo. Hebu ondoka hapa. Nisije kukuitia mwizi bure ukapigwa uumizwe kabisa na kumalizia hapa. Kikweli Peter alikuwa hataki na atamani kabisa. Alinisukuma na kuingia ndani na kufunga mlango wake. Kiukweli sikuwa na namna yoyote ile. Nilitoka kwa kujikongoja hivyo hivyo. Sikufika mbali sana, mvua nayo ilianza kunyesha. Na vile sikuvaa hata shati, sio baridi hiyo ambayo nilikuwa nikisikia. Ilikuwa ni hatari sana. Nilijitahidi mpaka nikafika nyumbani. Nilifungua geti na kuingia ndani. Nilipofika mlango wa kuingia tu kwenye kile chumba nilichokuwa nalala, nikavua bukta na kuingia ndani, maana ilikuwa imeloa sana. Sikuhangaika hata kuvua nguo.
Na wala tia sikuhangaika hata kuweza kuvaa zingine. Nilivyoitoa tu ile bukta nikajitupia zangu kitandani na kuweza kulala kwa tabu sana, maana kila mahali palikuwa panauma. Nilijilaza kitandani, maana hata usingizi wenyewe unaweza ukatokea wapi ndugu yangu, unadhani kwa kipigo kile? Basi niliamua tu kukaa macho nikisikilizia mvua iliyokuwa ikinyesha mpaka kukata muda ule. Kufika mida ya saa 10 hivi au na moja ndio usingizi ulinipitia. Nilikuja kuamka saa 7 mchana, njaa inaniuma mwili wote usiseme, yani pesa zimechukuliwa, yani tabu tupo, mtindo mmoja. Niliamka na kuchukua bukta nikavaa na singlet tu, nikatoka nikaenda kukaa chini ya mti uliokuwa pale ndani. Nikiwa pale geti liligongwa. Kwa kuwa sikuweza kulifunga na komeo, nilimwambia ingie tu ndani. Alikuwa ni mjumbe wa nyumba kumi. Alinifuata nilipokuwa nimekaa pale. Harrison, naam mzee, shikamoo. Alishtuka kidogo. Hakutegemea salamu kutoka kwangu, maana ilikuwa ni ngumu sana mimi kuweza kumsalimia mtu yote ile. Nikamwambia nimekusalimia mzee. Akaniambia marahaba, basi akaja kukaa pembeni yangu pale. Harrison, nimekuja hapo kukuuliza jambo. Jambo gani mzee? Ni kuhusu mwanamke mwenye matatizo ya akili. Nilishtuka kidogo. Nikajua kumbe tayari habari ya yule mwanamke kufia ndani ya yule kichaa kufia pale imejulikana. Nikajiandaa sasa kiakili ili niweze kusikiliza. Huenda amekuja na polisi pia. Mwanamke? Niliuliza nikijifanya sijui chochote kile. Ndio, mwanamke alikuwa akiishi kwako hapa. Hapo nikatulia, kumbe amefahamu sasa. Nimjibu nini? Nikiwa nawaza bado yule mzee aliweza kuendelea kuongea. Mambo yanazidi kuwa kemkem, mambo yanazidi kuendelea vizuri kabisa. Vipi, msala ndo tayari au ni aje? Wewe unadhani kwako pia iko vipi? Lakini hadi hapo pia niambie umejifunza kitu gani kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Karibu tuendelee. Ile siku kuunguliwa kwa nyumba yako nilikuwa hapo kwangu tu nikiwa nakata matawi ya miti yaliyokuwa yamezidi huku kwako. Sasa nikiwa juu ya ukuta hapo nikamwona Asia akiwa anahangaika na moshi uliokuwa ukitokea ndani. Kwa ilivyoonekana yule kichaa aliwasha moto na kwa bahati mbaya alikuwa kajifungia ndani pia. Muda wote alikuwa akipiga kelele tu. Kwa hiyo Asia alipambana sana kufungua mlango lakini akashindwa. Ndipo alipotoka kuita watu wengine ili waweze kupata msaada, lakini watu walikataa. Nikaona asiwe je kufa ndani humo bure tu. Nikaenda kuwaita watoto wangu, tukaja kuvunja ukuta na chumba cha store hicho, kisha tukaingia na kumtoa. Kikweli ilikuwa ni habari njema, kumbe hakufa. Nilifurahi. Mjumbe aliendelea kuongea. Kikweli nilisita kukuambia nikikumbuka matukio yako tu ya kuweza kunifukuza na kunitukana. Basi nilikaa na yule mwanamke mpaka akapona vizuri kabisa majeraha yake na vidonda. Sasa kutokana na fujo zake nikawa namfunga kamba, lakini jana nikamwacha tu huru, akatoweka kabisa, na nguo alizokuwa amevaa tulizikuta tu amezitupa hapo. Kiukweli tulihangaika sana kumtafuta kutokumuona. Sasa leo nikiwa pale nyumbani hivi niliitwa hapo mtaani, kuna mwanamke amegongwa na gari, ameumia sana uso wote. Sasa nilitamani twende tukamuone kama unaweza kumtambua pia. Da, nilivaa suruali yangu na t-shirt tukatoka, japo nilikuwa naumwa, lakini nilijikaza njia yote, nilikuwa naomba tu asiwe ni yeye. Kweli tulifika eneo la tukio, watu walikuwa ni wengi sana. Nilimsogelea yule mwanamke pale chini, alikuwa hajitambui kabisa na alikuwa amevaa gauni la kupauka. Kikweli sikuweza kumtambua hata kidogo.
Basi ikabidi wamchukue pale na kwenda naye hospitali. Mjumbe alinitaka nibaki naye pale pia mpaka hapo taratibu zote zitakapofanyika vizuri kabisa ili kuweza kumtambua. Basi nilikaa pale hospitali kwa saa nzima, ndipo mjumbe alirudi akiwa na watu kadhaa hivi walionekana kuwa ni familia moja. Walinifuata mpaka pale kwenye benchi nilipokuwa nimekaa. Harrison, nashukuru ila nimefanikiwa kuweza kuwapata familia ya mgonjwa. Wewe unaweza kwenda tu, aliniambia mjumbe. Basi nikasema atakuwa sio yeye yule kichaa, maana sikuwahi kuona hata mtu akimtafuta. Nikasema sawa, acha tu niende zangu. Basi nilitoka pale nikatembea mpaka barabarani nikiwa sina hili wala lile. Kuna gari likapita mbele yangu hivi hivi, nikaitwa Harrison. Nikageuka, alikuwa ni Agnes, mwanamke wangu mwingine. Naona umekuwa Mr. Nice sasa hivi, alinikejeli. Wakigongeshana mikono na mashoga zake. Wakicheka, aliondoka na gari kwa mwendo kasi sana na kufanya maji machafu yanimwagikie. Kweli niliamini msemo usemao pata pesa tujue tabia yako. Kiukweli sikuchukia hata. Nikaona kama wanafanya tu ujinga ambao nilikuwa nikiufanya mimi na kubaki na majuto sasa hivi. Basi nijisemea tu acha wafanye, ila wajue kuna kesho ambayo watajutia pili pia. Basi niliamua kuendelea na mwendo, nilikuwa nimechoka maana hata nauli pia daladala nisikuwa nayo. Nilitafuta kimvuli nikakaa zangu, tumbo lilianza kupiga kelele. Minyoo walikuwa wakishindana tu kuweza kupata yale mabaki ya chakula cha jana usiku. Unajua tena kama huna hela na njaa nayo inazidi spidi ya 5G. Nikaegemea mti nikafumba macho yangu. Sura ya yule mwanamke kichaa ilinijia akiwa na tabasamu pana sana usoni mwake. Nikafumbua macho. Nilichokiona nilijua tu bado nimeweza kufumba macho yangu. Nikafikisha macho yangu tena na kuangalia vizuri, da, alikuwa ni yule kichaa kiasi. Alikuwa amechafuka na tope sana. Alivaa kigauni kifupi tu. Sijui alikitoa wapi. Mkononi alikuwa amebeba mfuko ulioonekana ndani kulikuwa na vitu alivyokuwa ameziweka yeye mwenyewe. Sikujali na uchafu wake, nilimkumbatia pale pale. Watu waliopita walinicheka sana tu. Lakini pia kuna aliyosema kweli ukiwa na pesa bwana, alafu zikakukimbia unakuwa chizi. Ona sasa amekutana na kichaa mwenzie pale. Aliwaambia wenzake, basi wakacheka. Sasa sikuweza kujali kitu chochote kile na wala sikuweza kuyajali yale maneno yao. Nilimkalisha chini kando yule yangu yule kichaa pale. Ulienda wapi sasa? Nilimuuliza. Robi. Ulienda kwa Robi au? Alitikisa kichwa tu kuweza kukubali. Umemwona? Ameenda na Sabla. Sabla? Ndio, hataki nilale kwake. Hataki tule. Ananipiga sana tu, hataki tucheze. Kikweli aliongea alichokiona ni sawa tu kwake. Kwa jinsi tulivyokuwa tukiongea, utazani naongea na timamu mwenzangu hivi. Na kwa haraka haraka pia unaweza kusema kuwa machizi wawili wanaongea pamoja. Basi twenzetu kwetu. Kama hataki kulala kwake basi twende na mimi. Nitamkuta Robi. Yupo. Nitamwambia mchezo wote, sawa eh? Basi alikubali. Tukasimama ili tuweze kuondoka zetu pale. Lakini nikaona bora atupe ule mfuko, lakini aligoma kata kata kabisa kuweza kuutupa. Nikasema isije kesi na asije akaweza kugoma bure. Maana unajua tena ukiwalazimisha sana hao watu wanaweza wakachukia kabisa na kuondoka zake. Basi tuliondoka, yani kila nilipokuwa nikipita watu waliambizana tu eti muone kafulia hana hela, lakini leo hii unaona hana pesa hata kununua mwanamke. Aliamua mdanganye kichaa watu wakamtumie. Kiukweli sikuweza kuwasemesha lolote lile.
Tulienda mpaka nyumbani. Nilifungua geti na kuingia, nikafunga geti langu vizuri pia. Nilibembeleza tupe mzigo wake, lakini aligoma pia. Nilimwahidi nitamletea Robi, akakubali kwa namna alivyokuwa. Isingewezekana aingie ndani. Nilijikaza nikaenda naye bombani. Bomba lilikuwa karibu tu na nyumba kubwa. Nikaona niingie ndani na nilitafuta mpira na kuweza kuchomeka bombani, kisha nikavuta mpaka ndani pia. Tuliingia naye pia ndani ili niweze kuweza kumwogesha. Basi kwa kuwa tulikuwa ni wawili tu, nikaamua tu niweze kumwogesha. Nilitafuta sabuni ya unga nikapaka vizuri kabisa. Nikavua nguo zake zote na kuanza kumwogesha. Kwa jinsi alivyokuwa na umbo zuri, sura pia, da, ilikuwa ni ngumu sana kwa mwanaume lijali kuweza kuvumilia. Basi nilimsugua miguu, maana alikuwa akitembea pekupeku, na kichwa pia kulikuwa kama vile tisho chungu cha masizi hivi, maana kulikuwa ni kichafu sana baraa. Na ukicheki ilikuwa na nywele ndefu hivi, hatari sana. Nilimaliza zoezi la kumwogesha japo kwa kukaza roho tu. Jamani. Basi niliamua kutoka na kwenda nje kuangalia kama kutokuwa na mtu yoyote yule, lakini sikuweza kuona. Basi nirudi na kumchukua, tukaingia kwenye chumba kilichokuwa pale nje, yani kibanda cha mlinzi ambacho nilikuwa nalala. Nikatafuta pensi yangu ambayo nilikuwa siivai sana baada tu ya kukonda kutokana tu na hali ya maisha yangu. Nikamvalisha pensi na t-shirt langu. Alipendeza sana. Nilikagua kucha zake pia, nilikuwa ni kucha ambazo zilikuwa ni ndefu sana. Kwa kuwa sikuwa na hata na wembe, niliamua kumkata tu kwa meno. Basi baada ya kumvalisha tulitoka na kwenda kukaa chini ya miti. Nikamwona yule kichaa akinyanyuka na kwenda kuchukua ule mfuko wake. Alirudi na kukaa karibu yangu. Alifungua mfuko wake na kutoa kitu kimoja kimoja. Alianza kutoa rasta ambazo zilikuwa zimeshatumika. Alitoa pia matakataka kibao na mwishowe alitoa mkate na kunipatia pia. Unadhani vipi? Atapokea akiwa na nenge ya muda mrefu hajatia kitu mdomoni mwake au tumboni? Je, Harrison atapokea mkate na kula au ni vipi? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe. Please, please subscribe Mr. Love Simulizi kwa kugusa alama ya neno subscribe, alafu pia gusa alama ya kikengele ili kuweza kuturn on notification ili pindi tu tunapoweka simulizi yetu uwe wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Jina langu naitwa David Moses, ingia pale Instagram andika Mr. Love_tz1. Lakini pia hivi karibuni nikwambie tu tutakuwa na tutaweka vocha kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa simulizi ambazo zitakuwa zinafuata nitakwambia simulizi ipi ambayo nimeweka vocha. Kwa hiyo tutakuwa na vocha kwa ajili yako ili kuweza kukupunguzia pia gharama na kulipa fadhila kwa ajili yako, kwa sababu nyie ndio watu wangu wa faida ambao muda wote niko na nyie. Nawapenda sana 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 tu. Msisahau kugusa alama ya neno subscribe, like, share, acha comment yako. Je, kitu gani tumejifunza kwenye simulizi hii mpaka hapo ambako tumefikia kwenye kipande cha 5 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Je, vitu gani umejifunza? Na je, kwenye maisha yako hivyo vitu vipo au havipo? Maana wako vijana pia wanaoishi kama Harrison. Japokuwa ni simulizi ambayo ina vitu vingi pia, lakini kuna vichache ambavyo vinafunza na vinakufanya pia uweze kuelewa dunia inaendaje. Nadhani tunaelewana vizuri kabisa hapo eh? Hii ni Mrembo kutoka Jalalani na hiki ni kipande cha 5. Tukutane tena kwenye kipande cha 6 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani.
Jina langu naitwa David Moses, ni kuombe tu subscribe, subscribe, subscribe. Asante na kwa heri.